Taharuki imeibuka katika maeneo ya kata ya Vibaoni wilayani Handeni mkoani Tanga baada ya kuwepo taarifa ya kufukuliwa kaburi la mkazi wa eneo hilo Bakari Mjuru aliyefariki mapema mwezi huu, ikidaiwa mwili wake kukutwa juu ya kaburi ukiwa umekatwa viungo vya siri. Taharuki hiyo imeibuka wiki hii ambapo baadhi ya wananchi wakiogopa kupita kwenye eneo la makaburi hayo wakidai inaogopesha. Kutokana na hilo, ilibidi kufuatilia suala hili ili kujua undani wake. Mtazamaji, tumefika nyumbani kwa marehemu Mjuru kwa ajili ya kupata kile ambacho kipo mtaani kwamba kaburi ya marehemu imekutwa imefukuliwa na mwili upo nje. Je, familia inaongeleaje swala hili? Karibu tuweze kujua ni kitu gani kinaendelea.
Kama wanavyoelezea wananchi wengine, baadhi sio hivyo na si kweli. Si kweli kwamba limefukuliwa, lakini taarifa mimi niliyoijua kwamba kaburi ya mume wangu imetitia kidogo. Wakaenda asubuhi yake wanandugu kwenda kujazia mchanga. Mimi sikufika, lakini wanandugu walienda makaburini. Kufika kule wanakuta hiyo kaburi kweli ikawa si sawa, imetitia, wakajazia mchanga. Lakini marehemu, mwili wa marehemu haukutolewa nje.
Je, nini chanzo cha kuenea taarifa hiyo mpaka wananchi kupata taharuki na kujenga hofu kwa wakazi wa Vibaoni? Mtoto wa marehemu Idi Mjuru anafafanua kuhusiana na sakata hilo.
Hicho nachosema huko mitaani ni mambo ya uongo, sio mambo ya kweli. Ile kaburi kwa sababu ilichimbwa kipindi kuna mvua, kulivyotoka kajua ka siku mbili, ina maana udongo wa juu ulivyoanza kukauka, basi katitia kidogo, ila ni kidogo, ila sio kwamba ni mwili umeukuta huko juu. Matundu hamna wala shimo hakuna, ile ilititia tu yenyewe ya kwamba ilibonyea kwa sababu ni kipindi cha mvua kali. Ila wanachosema kwamba mwili wa marehemu umefukuliwa kwenye kaburi sio kweli. Si tumeenda pale, ila kufika kaburi tu kidogo imetitia kidogo, tukajazia mchanga kidogo, mambo safi, ila pale hakuna kusema mwili umefukuliwa, haujafukuliwa.
Aidha, mwandishi ilimbidi kufunga safari na wenyeji kwenda kwenye makaburi husika kuona hali halisi na kukutana na mjomba wa marehemu Mjuru, Mbelwa Hemedi, ambaye alikanusha taarifa hiyo na kuomba wahusika kuchukuliwa hatua.
Anayekutwa anatamka hizi habari basi atakiwa achukuliwe hatua. Sisi kama familia tunafahamu ndugu yetu hajafukuliwa, yuko ndani ya kaburi. Sasa anayetamka kuwa yeye kamkuta Mjuru nje, kama ana uhakika basi atakiwa kamatwe ili aje atoe uhakika zaidi. Lakini taarifa zinazovuma sio kweli. Kaburi mnaliona kama hivi ilititia tu kidogo, ndugu, kama tulivyofika hapa tukaweka mchanga, lakini wengi wanavumisha habari mtaani, wanasema kuwa Mjuru alitolewa nje, lakini sio kweli.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Leons Ferdinand amesema polisi hawana taarifa hizo na kutoa onyo kali kwa wananchi wanaopenda kuzusha taarifa za uongo kuwa jeshi la polisi litachukulia hatua kali za kisheria.
Kwa hiyo nitoe wito kama hivi nilivyosema, sio tunatoa taarifa ambazo ni za uhakika, ambazo zimefanyiwa uchunguzi wa kina, na hata unapozungumza basi uzungumze kitu ambacho ni cha kuijenga, sio kuitia hofu jamii. Kwa yoyote tukimbaini ambaye atakuwa ametoa taarifa hizo, tutachukua hatua kali, ikiwa ni pamoja na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria kwa maana ya mahakama. Lakini hizo taarifa ambazo zinazua taharuki kwa wananchi, natoa wito kabisa kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanapotoa taarifa basi hiyo zimetoka kwenye vyombo vya reliable sources. Watoto watashindwa kwenda shule, wazazi watashindwa kwenda kwenye mashamba, wachungaji hawataenda kuchunga, kwa hiyo uchumi utadorora.
Marehemu Bakari Mjuru alifariki dunia mwanzoni mwa mwezi huu katika hospitali ya taifa Muhimbili ambapo 40 yake itakuwa ni Februari 7.